Wimbo huu ambao umepita unaoitwa Katika Viumbe Vyote ni wimbo ambao unapendwa na wasikilizaji wengi. Na katika utungaji wa wimbo huu tulifikiria sana juu ya uumbaji wa Mungu, jinsi alivyoumba ulimwengu na vyote vilivyoko kwenye ulimwengu, na tukakuta mwanadamu ameumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa ninakuletea waimbaji ambao wamekuimbia wanavyoimba kimpangilio. Sauti ya kwanza, ile sauti unayosikia kali, ni hawa akina dada ndo wanayoimba. Na sauti ya pili unavyoisikia, nafikiri inakupendeza sana, ni hawa akina dada ndo wanayoimba na wanajitahidi sana. Kimpangilio kwetu huwa sauti ya tatu wanaimba wanawake au akina dada, ni kinyume na kwaya zingine, maana kwaya zingine huenda wanaweza wakaimba wanaume, lakini hawa akina dada wanajitahidi sana kuimba hiyo sauti ya tatu. Na kwa sauti ile ambayo ni nzito unayoisikia ni hawa akina baba ndo wanayoimba. Kwa wanamuziki ni mimi pamoja na hawa wenzangu. Pamoja na mwanadamu kuumbwa vizuri, mwanadamu huyo huyo anaweza kuishi kwa raha au kwa shida, hata kwa mateso. Lakini akimtegemea Mungu, Mungu naye hawezi kumwacha. Tukikumbuka ndugu yetu Ayubu, alimtegemea Mungu na alipopatwa na matatizo, Mungu hakuweza.